Mimi kwanza napenda niwaambie wanisamee kwa sababu wamepokea, waliangalia upande wao tu. Mimi niliwapa taarifa mwanzo kwamba siko vizuri, na hata kwenda Clouds nilienda tu kwa sababu nilikuwa tayari nimesha book siku nyingi, nisingeweza kuahirisha. Kwa hiyo zile kama unavyofahamu mazingira ya pale, kupanda ngazi and my joint ikawa imefunguka. Kwa hiyo muda wote mguu unatoka, alafu sijabeba bandage. Kwa hiyo tunapoongea sasa hivi ndio mguu umefiksiwa mpaka kuja hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimepanic alafu na uoga. Ya kwa kweli wanisamee tu, nilikuwa kwenye panic na nilikuwa na yani saa yote mguu unatoka alafu sijabeba, sijabeba emergency yoyote, sijabeba.
Kwa hujihisi sawa
Yeah. Kwa hiyo wanisamee tu sema ukweli. Lakini wangeangalia upande wangu pia kwa sababu mimi nilikuwa nimewaambia nikafikiri wameelewa.
wale, kwa maana wale waandishi.
Niliwaambia kwamba siko vizuri naumwa, lakini hivyo naona tu kama ile wasingeweza kurudi tena kwa sababu wameshakuja pale, kurudi tena pengine ingekuwa ngumu kuahirisha. Lakini ingewezekana kufanyika siku nyingine tusema hivyo, walikuwa na haraka labda na ile kutaka kufanya interview. Lakini mimi napenda niwaambie tu wanisamee Watanzania walivyochukulia vile. Mimi siwakatazi kuchukulia vile vibaya kwa sababu hata ukiangalia shida ilikuwa tu body language, the way I talk, afu nimepanic na mguu unatoka. Yaani natoka pale nimetoka kwa shida, natamani tu ni request niende nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa tu nilikuwa kwenye situation ambayo ni mbaya. Nimepanic alafu nimewaambia they are still asking. Sishangai kwa sababu ile ni kazi yao. Lazima mtu apambanie kazi yake. Kwa hiyo mimi napenda tu niwaambie wasinielewe vibaya. Mimi sio mtu wa dharau. Watu ambao wako karibu yangu wanafahamu hilo. Lakini pia naomba tu msamaha. Yaani natanguliza msamaha. Yeah, nisijitetee sana.
Nadhani ni waungwana sana Tanzania, hawatakuelewa.
Yeah.
Lydia bwana, mimi nafahamu wewe ni mtu ambaye umeishi sana Arusha, pia ni mtu wa huko. Na watu wanasema watu wa Arusha kuna namna wana rafudhi yao. Yaani kuna maneno ya Arusha ukitamka ni kawaida. Yaani mama kumuita madha maza au dingini ni swala la kawaida. Ni kama the same kwenye hiyo interview umezungumza ulivyoulizwa swali kuhusu naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma, na wewe kusema kwamba nimeona huyo jamaa ni mtu wa kitambo kwenye muziki na nini, watu kama wakadefine pia kama umeleta dharau sana kwa mheshimiwa. Kuna baadhi ya watu wame comment hivyo pia kwamba huyu ni mtu wa Arusha bwana, rafudhi yao ni ya kawaida, pengine ulikuwa humaanishi kile ulichokizungumza. Wanaohisi pia kwamba kuna kejeli au dharau umeionyesha kwa Mwana FA. Tuwajibu hilo.
Kusema za kweli, mimi siwezi kumdharau kiongozi. Ile yani mimi nimekuja ndo sasa hivi unaniambia hapa. Mimi nilikuwa sifahamu chochote, hata sifikiri kama nili wallahi nakwambia.
Serious. Hiyo clip wanaiposti sana, wanasema huyu Lydia anamuhitaji Mwana FA jamaa.
Kusema kweli ile interview za jana sijaangalia hata moja. Ni za Clouds tu ndo nimeangalia. Yeah. Hey, yani wanisamee sana. Hata sijafikiria. Labda pengine tu ile mazoea. Na pia natanguliza samahani kwa mheshimiwa jamani. Anisamee. Ile ilikuwa yani ndo unaniambia hapa sasa hivi.
Serious, yani imetoka wanaposti na wanasema huyu Lydia anamuhitaji Mwana FA jamaa.
Wallahi. Da. Watu wanajua kukuza. Mimi sijaongea hivyo. Mimi siwezi kumdharau bana. Siwezi kumdharau kiongozi. Watu wamechukulia tu, wameamua tu kukuza mambo. Alafu mimi nilikuwa sijui hata kama ni inaweza ikawa issue au kwanza sikufikiria kama hilo ndo unaniambia hapa sasa hivi. Jamani wanisamee pia hata kwa hilo.
Sawa bana Lydia, mimi nitaka tuweke sawa hilo kwa Tanzania kwa sababu ndugu zetu nawajua bwana, kuna namna unaweza wakakuchukulia kumbe uhalisia wa moyo wako haupo vile ambavyo wana define kutokana na hiyo interview. Nadhani ni waungwana, wamekusamehe na wajue tu kwamba Lydia yuko safi, hana shida.
Kwa safi wanisamee tu.
Lydia bwana, unafanya muziki 2024 umesema umeifunga vizuri sana kwenye upande huo, umeposti clip ambayo imekutambulisha zaidi na kila mtu kufahamu unafanya nini. Kuna namna baada ya kuona hayo mabadiliko unakaa unasema sasa natakiwa nifanye 1 2 3, kuna hatua 2 3 natakiwa nizifanye. Kwa sasa hivi target yako ni ipi na una plan kufanya nini kutokana na hiki kilichotokea?
Target yangu ni kubwa. Kwanza niachie my own song.
Nataka nijiamini, niachie my own song ambayo nimeandika, watu wasikie uwezo wangu, kwamba sio kuimba tu. Sawa, naweza kuwa nabadilishana mawazo na watu wengine ili mradi wanishauri tutoe kitu bora, lakini kwa asilimia kubwa nimekifanya mimi. Kwa watu wakisubiria, huo ndio mpango wangu, lakini pia kujifunza music instruments, kwa sababu ile kuperform on stage kama nikiitwa kuperform itakuwa rahisi zaidi nikiwa labda na play any instruments, kwa sababu kutokana na kwamba sitaweza kucheza sana au kuperform ile sana kama wanavyofanya wasanii wengine. So nikijifunza hizo nimeshaanza na tunaendelea kufanya hivyo. Mpango wangu ni mikubwa, Mungu akisaidia tutatoa nyimbo yetu na naamini pia Watanzania watanisupport. Kwa mipango yangu ni hiyo, kutoa nyimbo yangu lakini pia kujifunza different music instruments.
Katika huo wimbo ni wimbo ambao umefanya na Mbosso.
Hapana, huo nimekwambia ni huo nimeandika peke yangu. So Mbosso bado tunaendelea kuongea.
Mjaenda studio.
Bado tunaendelea tu kuongea kwa sababu nilimpa excuse yangu ya kiafya. Yeah. Lakini pia unajua mimi ni mgeni kwenye haya mambo. Kwa hiyo kutoa majibu saa ingine nakuwa nashindwa. Hata nikiulizwa kwenye interview nashindwa kujibu right kwa sababu mimi ni mgeni kwenye hivi. Mimi sio star labda. Ni hivyo tu imetokea kwa muda mfupi, watu wamenipokea, wameamua kunipeleka duniani. Yeah, kwa hiyo majibu yangu siku zote hayawezi kuwa perfect kwa sababu ndo kwanza nimeanza. I'm still learning. Yeah.
Maisha ya kila siku unafanya tu muziki serious au pia kuna kazi nyingine ambayo unaifanya nje ya muziki?
Mimi sema ukweli sijawahi kufikiria kufanya muziki wa serious. Ila ilitokea tu life la home pale ndo likanifanya nikaona mbona kama nikienda kuimba mahali napata shavu, napata hela, mtu anaweza akaniamini akanipa event yake nikaperform. Kwa nikaona kama yes, nikikifanya hichi kitu kinaweza kikawa kitu kikubwa. Na kweli naona matokeo, ndio maana hata uliona nilianza kupost TikTok. Nilianza kufanya serious videos, nikawa na post TikTok, watu wakazipokea. Na ndo imepelekea mpaka nimefika hapa.
Kwenye moja ya interview yako nimekusikia umezungumzia swala la life hapo, ndo maana nimekumbuka hili pia kuzungumzia kuhusu maisha ya nyumbani na namna ulivyopata mama alivyopata sponsorship ya nyie kusoma. Maana ulitokea kwenye maisha ya kimaskini sana, ulikuwa ni kwa sababu ya shida ya kiafya?
Yaani?
Ulitokea kwenye maisha ya kimaskini sana ambao mpaka familia ilishindwa kukusomesha, au ile sponsorship ambayo uliipata kwa sababu ya shida ya kiafya?
Ilikuwa neema tu kupata. Mimi nilikuwa ningeweza kusoma shule za serikali kwa sababu pia zinafundisha vizuri, ningeweza kusoma huko. Lakini mama alipokuwa anafanya kazi akaaminika, nikapata neema ya kupelekwa kwenye English mediums. Yeah.
Wakati unashiriki BSS bwana, kuna watu walikukatisha tamaa, nataka kufahamu ni watu tu ambao ni washiriki au majaji na walikukatisha tamaa kutokana na muonekano wako?
Na washiriki wengine ambao ndo tulikuwa tunatoka nao Arusha walijaribu, hawakuweza, walijaribu kunikatisha tamaa. Yeah. Lakini sijakata tamaa, si unaniona pambana.
Ukata tamaa na umefanikiwa zaidi.
Yeah, Mungu ni mkubwa.
Wanasema bwana, siku zote mtu hawezi kufanikiwa peke yake. Yaani ukiona mtu kuna hatua ameipiga, basi kuna watu kwa namna moja au nyingine wana namna wamemsupport. Lydia, tukisema kwa hiki ambacho wewe unamshukuru Mungu, hatua ulizozipiga, pengine kuna watu ambao unaweza ukakaa na hata kwenye interview kama hivi ukawashukuru kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango wako, mchango wao kwenye hii safari yako ya muziki.
Wapo wengi kusema ukweli. Kwanza Watanzania kwa ujumla. Lakini pia Niffer alinisaidia akaunti yangu ikakua. Alinitumia pesa nyingi za basi tu, yani kaamua tu kunipongeza akanitumia pesa kama hivyo. Lakini pia DJ Feti ndo mtu wa kwanza kabisa kupost kwenye media yake.
Instagram.
Yes. Watu wakaendelea kunifuatilia kwenye TikTok yangu. TikTok yangu imekuwa sasa hivi, Instagram yangu kama unavyoiona. Kwa hiyo kusema ukweli hata wasanii, mawaziri, au wasanii wakubwa kina Mbosso, kina wasanii wengi, yes, kina maproducer mbalimbali, kina Kimambo, wengi wamenipongeza. Kwa kweli Niffer, Mungu ambariki sana. Lakini pia DJ Feti, Mungu ambariki.
Na wasanii wote walionitia moyo, viongozi wote, Mungu awabariki, na Watanzania kwa ujumla. Mimi sema kweli nisingekuwa chochote bila wao. Yaani mimi nakiri kabisa kama wakiamua leo kunitupa, basi mimi ndo sitaweza tena. Kwa sababu sasa nikisema kwamba Wakenya watanisupport, Wakenya sio nchi yangu ile. Sawa, wananisupport tu kwa mapenzi, lakini wale sio nchi yangu. Niko Tanzania na nakaa na Watanzania, au ndo wakunishika mkono wa kwanza. Lakini pia media za Kenya nyingi ziliniposti na nashukuru pia. Yeah, imekuwa kama familia kweli. Mungu awabariki. Yeah.
Niffer umeniambia hapo bwana Niffer amekusaidia na hajaleta public, na wewe leo hii mbele ya interview unamshukuru. Labda ni alivyokucheki na akakwambia anakuhitaji akutumie pesa. Yaani haraka haraka unajua mtu ambaye hujazoeana naye na nakwambia naomba namba yako labda nikutumie pesa au account.
Yaani alinicheki tu akasema, kwanza alinimention kwenye, alicollaborate na mimi video ambayo alipost, video yangu ambayo alipost. Nikamwambia asante, akaniambia leta namba yako inapokea hela. Mimi nikamtumia tu, sikuwaza kama labda kingeweza kuwa kiasi kile cha pesa. Lakini kwa pesa nyingi. Kwa pesa nyingi ameninunulia viatu, akanitumia na pesa, alinitumia viatu hivyo na hiyo pesa akanitumia. Na namshukuru.
Sio mbaya bwana, sio kwa ubaya, kwa sababu yeye pia hajayaleta public, lakini umetoa moyo wako wa kushukuru ambalo ni jambo jema.
Ni hela nyingi.
Kama shilingi
Hela nyingi.
milioni 2.
Yaani wewe tu hela ni hela nyingi.
Hela nyingi, pengine ni milioni 2 au na zaidi ya milioni 2.
Inaweza ikawa zaidi.
Inaweza kuwa zaidi.
Inaweza ikawa zaidi.
Zaidi ya milioni 2.
Bana alitumia hela nyingi, namshukuru.
Nimezungumza kwenye hilo la Niffer kukutumia hiyo pesa na kukusaidia viatu na nini. Sikutaka sana tuzungumze vitu vingi ambazo ushavizungumza kwenye interviews zilizopita, lakini kuna namna umekuja sasa inanifanya turudi tena kule, kwa sababu nimeona hiyo interview yako moja pia umesema kwamba nadhani hutaki au hutaki kuona Watanzania pengine wanataka wakuchangie pesa.
Umekoti vibaya.
Ulimaanisha?
Sijasema sitaki. Nataka msaada wa Tanzania. Kama kuna ambaye atapenda kunichangia, ila I prefer nipewe kazi zaidi. Kama kuna mtu ana kazi yake, anipe kazi.
Yes, nizungumze kuhusu muziki zaidi.
Yes, kama kuna mtu ana kazi yake labda ni anataka back vocal, mimi naenda kufanya. Kama kuna mtu ana event yake, msaada siku zote mimi naamini kama msaada una mwisho. Utanisaidia leo, kesho hautakuwepo. Utanisaidia leo, kuna watu wengine watasema kama hatukumsaidia, lakini kama ukinipa kazi inakuwa rahisi zaidi, kwa maana unakuwa umenipa ile pesa, lakini kwa sababu nimekufanyia kazi fulani. Yeah, kwa hiyo mimi hilo ndo ombi langu. Mimi sijakataa msaada. Watu wasikoti vibaya.
Ni aina ya msaada unaohitaji zaidi.
Ni kupewa kazi. Yes.
Nimekuelewa vizuri. Sawa bwana Lydia, mimi nikushukuru dada yangu kwa time yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia 2024 ikawe sema hot zaidi, 2025.
Five. Ikawe hot zaidi kwa jina la Mungu. Yeah. Asanteni sana pia. Asanteni pia kwa na media zote kuendelea kunipeleka mjini. Asanteni sana.
2024 Januari ishafika 10 fulani hivi ya kwanza ishagawanyika. Binafsi ulipokeaje mwaka?
Kwa furaha ni mwaka wa tofauti, mwaka wa baraka. Yeah. Kusema kweli na Watanzania wamenishika mkono. East Africa kwa ujumla, kwa sababu wa Kenya, wa Congo, watu wa Rwanda wamenishika mkono, wameendelea kufanya nionekane zaidi. Yeah.
Nadhani tukiweka listi ya watu waliofunga vizuri mwaka 2024 na kufungua vizuri mwaka 2025, Lydia tunamweka kwenye listi pia, si ndio?
Ndio.
Ulifunga vizuri mwaka ukufungua.
Nilifunga vizuri 2024 tarehe 1 nikapost clip yangu, ikaenda ndo ikanifungulia dunia.
Ulifunga vizuri mwaka kwenye masuala yako ya kientertainment ya muziki, lakini pia umeufungua mwaka vizuri kwenye upande huo. Kwenye upande wa maisha ya kawaida,
Maisha pia yamebadilika kwa sababu nimeweza kupata kazi mbalimbali. Event watu wananiamini, wananipa matangazo, wananialika kwenye event zao ni perform. Kwa hiyo imekuwa maisha fulani ambayo nimepiga hatua niseme.
Hatua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.